Anyways, kuelekea fainali ya Bongo Star Search mwaka 2020 21, si ndio tunaita hiyo?
Season 11.
Season 11. Haijalishi ni mwaka gani. Anyways, tuko na Madam Ritta. Tarehe 29 tumetangaza kwamba ni fainali ya Bongo Star Search. Mwaka huu tumeona maandalizi kwenye production na kila kitu, show imekuwa kali sana kuliko miaka yote.
Yes.
Unapokea hizi?
Yes. Mimi ndo wenyewe nimo executive producer.
Unaona mabadiliko ya show zote ambazo mnazifanya zamani na sasa?
Yes, mabadiliko tulitaka tufanye kabisa yawe mabadiliko, ndio maana tunaita mpya kubwa na nusu.
Yeah. Okay. Anyways, tuna vijana wanne ambao leo tumewatambulisha. Tunasema kuna wale wawili wanaweza wakawepo mle. Kuna mtoto mmoja tu wa kike. Mara nyingi fainali watoto wa kike wanakuwa hawaingii sana, mmoja mmoja sana.
Tungoje tuone Jumapili itakuwaje. Angalie kipindi cha Jumapili. Lakini watoto wa kike ndio hivyo, hata kwenye industry sasa hivi sio wengi kivile. Kwa hiyo sijui tatizo ni nini. Lakini tunajaribu. Tuone kipindi kile tuone. Cha Jumapili.
Anyways, wewe unajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba unatoa nafasi kwa watoto wa kike, lakini wao wanakuangusha wakati mwingine.
Unajua hii nafasi huwezi kumpendelea mtu kama hajafanya vizuri. Kwa hiyo hata kama ni mtoto wa kike, hata kama ni mtoto wa kiume, huwezi kumweka kama hawezi. Na utakuwa hujamsaidia. Lakini tunawasihi wajitahidi, wafanye kwa nguvu, yani hivyo, lakini huwezi kumpendelea kwa sababu ni mtoto wa kike ukamweka atafeli huko mbele, utakuwa umemdanganya. Ile what I do, na kuwa na washauri, nawaambia wajitahidi zaidi, wasikate tamaa. Yes, hiyo ndio upendeleo naweza kusema niweke, kwa sababu mimi sio jaji peke yangu.
Naona kila mwaka tunajaribu kuswitch aina ya judges. Kwa nini kwanza inakuwa hivi?
Ili kuboresha kipindi, kufanya kiwe kipya. Na kutokana na mfumo tuliokuwa nao mwaka huu tumeweka majaji wawili ambao ni wasanii, kama walikuwa wanafuatilia. Tulikuwa tunataka kuboresha kipindi, kuweka chachu mpya. Maana yake mnapenda kuona vitu vipya.
Watu wanapenda kuona vitu vipi?
Wanakuuliza nini kipya? Jaji ni wapya. Tena baadaye ukiweka kipya wanakuambia na sasa hivi ni nini kipya? So tunafanya according to tunapokuwa tumeplan. Yes.
Anyways, mwaka huu tunategemea finali itakuwa kali sana. Tumeona pia kuna list ya wasanii ambao watakuja kuperform. Tumemwona Nandy pamoja na Shilole of course, pamoja na wasanii wengine. Kitu gani kikubwa cha tofauti au kitakuwa ni surprise on that day?
Sorry, kuna jasho. BSS yenyewe kama ulikuwa unaangalia ni tofauti ni kwamba sasa watu ambao ni mashabiki wa BSS wataweza kuona washiriki live, majaji live, na ni it's a TV show. Utofauti utakuwepo mkubwa sana, mashindano, watu wanachuana ni nini. Kwa hiyo ni mtu afike aone tofauti atakiona mpaka awepo au anaangalia kwenye TV.
Anyways, last year, mwaka jana kulikuwa na changamoto ya mshiriki ambaye alishinda. Kuna tukio lilitokea actually lilikuwa katika nafasi mbaya sana, I know this. Na kitu ambacho mwaka huu umekifanya kwa ajili ya kudhibiti kile ambacho kisitokee mwaka jana ni nini?
Nafasi mbaya kivipi? Kwa mfano tu hela zilichelewa, lakini alipata hela zake.
Actually ilikuweka
Na hizo hela zilichelewa katika washiriki wote, hela zinakuwa zinalipwa baada ya miezi 3. Kwa hiyo yeye alisubiri tu miezi 2, lakini naona mtu aliyejaribu kuiweka out of proportion. Lakini ukiongea na Walter leo, Walter Chilambo, muulize hela zako ulipata baada ya muda gani, atakwambia miezi 4. Kwa hiyo ni mtu aliamua kuweka out of context, lakini ni kawaida. Yeah.
Ililetea changamoto yoyote ambayo ikataka kukatisha tamaa katika career yako?
Kwa kuona si ndio nimeleta mpya kubwa na nusu. Naishukuru hiyo changamoto. Ndio maana tumefanya better, bigger and better. Hivyo ni mambo madogo sana kwa sababu mimi najua kwamba siwezi kumdhulumu mtu. Kwa hiyo mdomo unaruhusiwa kuongea na mti mtupu hautupiwi mawe. Hii ni show kubwa sana. Yes.
Anyways, Madam Ritta, tumekuona kwenye BSS.
Vitu vya kawaida.
Kuna platform nyingine kubwa tutegemee kuianzisha tutoa BSS au ni BSS tuna Madam Ritta?
Hivi wewe hujawahi kuona show yangu inaitwa Rita Paulsen Talk Show, one of the best talk shows in the country?
Acha bwana. Mimi wa wapi bwana?
Huyu. Unaijua si unaijua? Azam TBC big show. Zipo nyingi. Sisi tunafanya vitu vingine vingi ambavyo sio lazima unione mimi nimekaa, lakini nahusika navyo. Yes.
Mwaka huu unaambia nini wapenzi wa BSS?
Nawashukuru sana kwa kutuangalia, kutuangalia Ma comment mazuri na mabaya, lakini naomba waje Ubungo Plaza tarehe 29 pale saa 12 jioni wanunue tiketi. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Thank you.
Kawaida yetu kwenye simu za kibongo kusevya na majina yale yasiyo na michongo. Kuna mwenzako kamsevu switi, wewe amekusevu omba omba, ndo maana akupi. Mwanajeshi kaseviwa buti, bodaboda kaseviwa lifti, anayemuongaga kamsevu buzi, wewe unayemng'ang'ania kakusevu bundi. Naitwa Yusuf Niza, mshiriki kutoka DSM.
Mshiriki mwingine anatoka Mbeya, anatoka mkoa wa Mbeya. Anaitwa Elisha. Elisha Hans, naomba salimia waandishi wa habari.
Hata salamu na kutumia, wali gani na kufikiria, nimemisi sana ugali bamia ulonipikiaga, nipo njiani narudi my dear.
Hiyo ni Elisha Hans, amesahau kujitaja. Anatokea Mbeya. Haina shida. Anaifuata ni Margarita Patrick, ni mkoa wa Mwanza. Margarita Patrick anayewasalimia.
You're my light and I'm a shadow. Never, never, ever gonna let you go. You're my shine when I'm troubled, baby. Never, never, ever gonna let you go. What's up Tanzania? Ninaitwa Margarita Patrick, mshiriki kutoka Mwanza, DSS mpya Bwana Harusi.
Mshiriki wa nne anaitwa Petro Jailos, anatokea mkoa wa Dodoma. Watu wa mkoa wamejitahidi sana. Petro Jailos, salimia waandishi wa habari.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Jina langu naitwa Petro Jairos kutoka makao makuu Dodoma. Nawapenda Watanzania.
Asante. Na wengine watakaopatikana baada ya kurudishwa, wengine watakaopatikana baada ya kurudishwa na mashabiki ambao watakuwa ni wawili. Hivyo utaona Jumapili hii saa 3 usiku. Kwa hiyo nawasihi kipindi wako watakaoingia ni 6. Kwa hiyo kipindi cha Jumapili hii mtakuja kujua wengine wawili ambao wananchi wamewarudisha ni kina nani.